Na mkiambiwa siku moja tutaamka, tuamke tupate Kenya yote imeuzwa na sisi tumeuzwa pamoja na Kenya, mnakataa. Saa hizi achani niwaambie, JKIA saa hizi staffs wamegoma cause kuna this deal ya airport JKIA kupatiwa this Indian billionaire anaitwa Adani, apatiwe JKIA for 30 good years, 30 good years, watu wangu, sijui for 1.8 billion, 1 point, just 1.8, iende 30 years. Niambie mtoto mwenye atazaliwa saa hizi atafikisha 30 years kama airport ya JKIA si ya Kenya, Ati imepeanwa for investment. Kwani let me, oh my God, sijui Ruto anatupeleka wapi? Kwani sisi we can't do it for our own? Hawa watu wanatoka huko, mtu atoke huko akuje kuinvest Kenya, na saa hizo ana invest na kitu yenye inaonekana, kitu yenye inafaa kuwa inaletea kipato our country, Kitu yenye tunafaa sisi tu struggle. Guys, acheni niwaambie, kwa hii dunia usiwahi kubali kama uko uhai upeane mtoto wako aende akaangaliwe na mtu mwingine. Like saizi umezaa, tuseme saizi umezaa mtoto, huo mtoto wako hata umemzaa hata hujampatia maziwa ya matiti yako, alafu unamchukua unampeleka ni kama children's home, aende akakae huko, ujuange ule ni mtoto ni wako, unamwangalia tu hivi, mtoto ana grow, hakuna kitu unaweza fanya. Mtoto ndio huyo, hata huwezi enda kumkiss. Mtoto ndio huyo, hata huwezi mwambia habari yako cause mtoto ulipeana, For 30 good years, 30 good, hiyo ni kama, oh my God guys, ni kama kupeana uhai wako. For sure I don't know where Ruto is really taking us. Hata kama ni investment, si kitu kama airport anafaa apatiane. No guys, mlisikia sijui KICC inauzwa, oh, tukaanza kusema haiwezekani, itawezekana aje? Saizi ni airport, ni airport for sure 30 years, na Ruto saizi ndio amesimama pale. Guys, mi hata sijaisikia hivyo, sijai. I remember guys, mlisikianga sijui Migingo imeuzwa, Migingo Island nini. Yani mambo zingine acheni niwaambie zenye zinafanyika hii Kenya. Ni kama laana. Ni kama kulaaniwa. Imagine JK the hey, my people, what do you think? Tupatie this guy Adani, tumpatie airport yetu for that good years. Imagine saizi ukibeba mimba saizi, mtoto atakuwa na 29 years, atakuwa mtu mzima amezaa watoto. Hiyo ndio time yenye tutarudishiwa hiyo airport ikuwe ni yetu. Yaani tutakuwa tu tunaionea hivyo, lakini si yetu. Sisi tukitoka kwenda mahali, sisi kama Wakenya na airport ni yetu, tutakuwa tunalipa vyenye Indians wanataka. Cause ni yao, hiyo ni biashara yao. Sasa wakishapewa itakuwa biashara yao. That means each and every management of JKIA itakuwa kwa mikono yao. So haitakuwa ni yetu tena. Na ndio mnaona mpaka staffs pale wamegoma cause wanajua saa hizi huyu Adani akichukua hiyo airport saa hizi, my friend, huko mtakuwa mnaona Indians ndio watakuwa wanafanya kazi huko, na maybe Mkenya mmoja ama wawili wale wa kufunga macho, but itakuwa ni yao. Even if hawataajiri wa Kenya pale, airport ni yao, hakuna kitu mtawaambia cause washatoa pesa yao. Unasikia, ukishapewa kitu na ni that years, ni ufanye chenye unataka nacho. Ukishanunua nyumba, ununue nyumba useme ni that umenunua hiyo nyumba that years, nyumba ni yako. Ukisikia utaenda huko ulale ukiwa uchi, nyumba ni yako. Ukisikia utaleta watu huko, nyumba ni yako. But guys, shame on our president. Shame on our president. Na tunaenda kutoa tax. Instead atengeneze JKIA na ile tax tunatoa. By the way, hata kwanza hii kitu inaniuma sana. Hizo ndio pesa zetu akina Wavinya Ndeti wanaenda kupeleka, si kuinvest, wanaenda kudeposit kwa country zingine, UK. Our money. For sure it's very sad.
Mimi yani sitaki kusema ati oh, naongea nini na ni our president, but yani sikubali ati uchukue mtoto wako umpatie, yani ule mtoto mwenye unaona tu umemzaa akiwa na macho mbili, akiwa na mguu, akiwa na nini, alafu umchukue we kama mzazi, instead ujaribu juu chini venye utatunza mtoto wako, yani unamchukua unaenda kumpeana. Ukuwe tu unamwangalia mtoto wako, unatunziwa, mtoto wako ana grow, anazaa, hata huo wajukuu huwezi enda kuwasalimia. Guys, it's sad. It's sad. Huh? Saizi, oh my God, guys. Hey, hey. Mkiambiwa tuchaguane, mkichaguana, mchaguane wisely. Hey, hey. Saizi ndio watu wataamuka. Saizi ndio watu wataamuka. That means hata saizi president mwenye atakuja mwingine, atakuja apate JKIA si yetu. Hakuna kitu atakuwa anachukua pale. Hata nini, hizo hizo sijui wanasemanga anything, kipato yote itakuwa inaenda kwa this guy Adani, itakuwa inaenda kwake. It's sad. It's sad, watu wangu. I don't know where we are heading to. Sijui kama hii feelings ni yangu. Tuwakubarishe tu wafanye biashara. Sisi wa Kenya tutauza kila kitu. Yani ni kama uko na nyumba yako, ushaanza kuuza sufuria, sahani, kila kitu ushauza. Guys, you know, hivyo ndio mnaendanga mnapata, na ni kama unajua watu wenye wanafanyanga kazi hizo kuuzauza vitu zenye ziko kwa nyumba, kitu ya kwanza tunasemanga ni walevi, watu wenye wamevuta bangi, watu wenye wako stressed, watu wenye hawajielewi. Guys, it's the high time. Ma Gen Z, I think you have to wake up again. By the way, watu wamelala. I think now Gen Z have to wake up again. 'Cause naona mahali tunaelekea si mahali pazuri. Yani Kenya yetu itaenda hivyo kama tunaona. Ashauza sasa atauza kila kitu. Kama tunamwangalia tu hivi na macho. It's kinda stressful. Guys, mi nilikuwa nasikia ati airport inauzwa, kale kaboy kenye kali inaitwa aje? Kenye kali trade kakasema ati airport inauzwa. Mi nilikuwa nafikiria ni propaganda. Nilikuwa nafikiria yani ni ile tu ni mambo ya Gen Z. Kumbe it's true. May God have mercy on us, 'cause mimi naona Kenya tukiisha, naona tukikuja kutaabika if we don't think twice. Hiyo kitu watu waikatae kabisa, watu waikatae. Acha huyu mtu aende kwa, acha tukae na mashida zetu. Eh? For the time being, acha tukae na mashida zetu, lakini si kuuza kitu yenye tuko nayo. Mungu ametupatia airport kama hiyo. Instead huyu president atengeneze airport, anakuja kuiuza. Kabla atoke kwa ile kiti, atakuwa ameuza vitu gapi? For sure it's sad. It's sad. Sijui niseme nini. Sijui niseme nini, but even if it's investment, for me I don't think it's right. I think hapo hata tu sijui kama ni kuchezwa ama niseme nini. Hapo sijui kama niseme ni kutumiwa vibaya ama niseme nchi yetu inaisha. Let me say like that. Yaani hii Kenya inaisha. Mahali Kenya inaelekea inaenda, yani tunaenda kuingia kwa shimo, shimo yenye sijui kama tutawahi jitoa. Saizi uchumi ndio hiyo imepanda kama kitu ingine. Sasa ni kuanza kuuza vitu one by one. Tushaanza na JKIA, tuende KICC, sijui hata KICC maybe saizi ni kama iliuzwa, I don't know. Tuende hivyo, tuende hivyo. Na unasikia ni 30 years. Yani do you think of 30 years? Hey. 30 years wengi wetu, imagine saizi miaka yenye niko nayo, alafu ni hadi 30, hata siwezi taka niko miaka yenye niko nayo alafu niongeze, just imagine miaka yenye uko 20, uko 20 years. Hiyo miaka yenye uko 20, ebu just add kwa miaka yenye utakuwa 50. Just imagine utakuwa na miaka 50. Kama JKIA si yenu. Mnaionanga tu hivi. So guys, it's kind of sad. And sijui maoni yako, what do you think about this? Hebu niambieni, what do you think about this? Guys, nasikia watu kule, watu hawaendi. Watu wenye walikuwa wasafiri leo hawawezi safiri. Kwa zile maandamano iko kule, hakuna mtu anafanya kazi.
Watu imebidi wa postpone their flight, watu wame miss flight. Yani kumekuwa na chaos here and there, watu wangu. It's sad. Guys, bye bye. Just comment below uniambie, what do you think? Wapatiwe, wapewe? Do you care or you don't care? Or where are we heading to? Guys, nawapenda sana and see you in the next video.